Lakini jingine ambalo pia tumeomba tuonane nanyi, kwa kweli tuwaeleze kazi ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kwenye jimbo letu, na ukizingatia kwamba wazee ndio wenye hili jiji, na tayari nimesikia mwenyekiti wenu ametoa tamko zito kabisa kwamba wazee wa jimbo la Arusha mjini kwa kweli mmeunga mkono mapendekezo ya Chama cha Mapinduzi ambayo yalianzia kule kwa wajumbe wa kamati kuu Mamuya, baadaye akaenda kwenye kikao cha NEC na baadaye akaja kwenye mkutano mkuu wa taifa ambao na mimi pia kwa nafasi yangu pia nilikuwa ni mjumbe. Tukaweza kwa kweli kupitisha kwa kauli moja, na watu wengine wanadhani kwamba Daktari Samia ameteuliwa, lakini kiuhalisia Daktari Samia amechaguliwa, kwa sababu sisi kwenye mkutano mkuu tulipiga kura ya kuweza kumchagua ili awe mgombea wetu. Kwa kweli tunawashukuru sana wazee kwa kuunga mkono maamuzi hayo yaliyofanywa na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na ndio kikao pekee kwa mujibu wa sheria chenye uwezo wa kufanya maamuzi ya kuteua mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Sasa ukiona mtu mwingine, chama sio cha kwake. CCM wenyewe tumekaa tumesema sisi 2025 mgombea wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa wewe ambaye chama hakikuhusu unakaa pembeni unapiga porojo zako, unapoteza muda. Kakae na yeye kwenye chama chako, katafute mgombea wako, tukutane uwanjani kwenye uchaguzi mkuu, Watanzania watakwenda kufanya maamuzi. Na kwa sababu tayari Daktari Samia ana cha kuwaonyesha Watanzania, nadhani ushindi utakuwa dhahiri na shahiri. Na tukaona sasa ili tuwaonyeshe kwamba hatujakosea kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, ni vizuri pia tuseme na kazi ambazo amezifanya. Na mimi wa kamati kuu sitaongea kitaifa kwa sababu mimi taifa halinihusu. Mimi nitaongea yale yanahusiana tuna jimbo letu la Arusha mjini, na kama kuna mtu yuko hapa ndani atuambie lipi ni la uongo na lipi ni la ukweli, na kama kuna mwingine anatamani hiyo nafasi aje atuambie yeye amefanya nini mpaka watu wa Arusha waweze kumwamini, kumuunga mkono kwenye hilo jambo, kwa sababu Daktari Samia anaye masuala ambayo amefanya. La kwanza, Mheshimiwa Mjumbe wa Kamati Kuu na wazee wangu, tumekuwa na kilio cha muda mrefu sana kwa wale wananchi ambao wanakaa kata ya Sombetini, kata ya Osunyai, ukija Unga Limited na maeneo mengine. Tumekuwa na kero ya muda mrefu sana ya masuala yanayohusiana na mafuriko. Mvua ikinyesha, kata ya Sombetini na Osunyai imekuwa inateseka sana mafuriko. Lakini nataka niwahakikishie kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amesikia kilio cha watu wa Arusha, na ile barabara ambayo tulikuwa tunaililia muda mrefu, barabara yetu ya kuanzia kona ya Mbauda kushuka mpaka roundabout ya kwa Mlombo, anakwenda kuiweka lami kwa kiwango cha njia nne. Inaitwa barabara ya Arusha Kibaya Kongwa. Tunaanzia pale kwenye kona ya Mbauda inakwenda mpaka Simanjiro na Dodoma huko, kwa maana ya Kongwa na maeneo mengine. Mpaka sasa hivi mkataba tayari umeshasainiwa. Tutakuwa na vipande viwili. Kipande cha kwanza itakuwa ni barabara ya Mbauda Losunyai ambayo kina kilomita 31.8, na kipande cha pili kitakuwa ni barabara ya Tanganyika Packers Bypass au Moshono. Kwa maana ya tutajenga kilomita 7.5 kwa njia nne kutoka kona ya Mbauda kwenda mpaka roundabout pale ya kwa Mlombo, na ikitoka pale itaendelea mbele kidogo kule mpaka Oljoro, na tukifika Oljoro tutajenga pia kilomita 2 sasa kutoka kwenye barabara kubwa kwenda ndani kule kwenye jeshi letu kule la Oljoro ambako liko pale.